Karibu na sasa ni habari za biashara na uchumi, ambapo baadhi ya wakulima wa pamba wilayani Nzega mkoani Tabora wameingiwa hofu ya kukiuka kalenda ya uzalishaji wa zao hilo, ikiwa ni kutokana na kucheleweshewa pembejeo za kilimo hicho zikiwemo mbegu. Kwa mujibu wa kalenda ya pamba kanda ya magharibi, ifikapo Novemba 15 hadi Disemba 15, zao hilo linapaswa kuwa limepandwa ili kuepuka mazalia ya wadudu waharibifu pamoja na kuimarisha ustawi wa zao hilo. Mustafa Kapalata ana taarifa zaidi.
Mvua za masika zimekwisha anza kunyesha, wakulima wengine wanaendelea na shughuli za kilimo. Hofu ni kwa wakulima wa zao la pamba kwa kutopata mbegu kwa wakati licha ya kuandaa mashamba yao.
Hivi unaona mpaka sasa hakuna mbegu mpaka mwezi wa 11 watu wanaanza kulima, hakuna kitu eh? Unaandaa shamba mpaka linaota magugu tena.
Mimi naona kwa kuwa msimu ishafika, tunaomba mbegu iwahi kuja, maanake sasa msimu ushafika wa kulima. Wengine huwa wanaanzia mwezi wa 11 mwanzoni wanaanza kulima, wengine mwezi wa 12, wengine katikati. Naona sasa hivi mbegu imechelewa, sijui kwa nini.
Baadhi yao wanaona zao hilo ni kama mwarobaini wa kutatua mahitaji ya familia, lakini hofu ni kuchelewa kulima kwa wakati.
Tegemea maana nikikosa mahindi nitanunua mahindi nikiuza pamba. Pili, mahitaji mbalimbali naweza nikanunua hata ng'ombe. Kuna mahindi yamenizidi. Na nyumba nimejenga kwa ajili ya pamba, nyumba zote hizi hapa mbili. Kwa hiyo pamba naitegemea sana.
Kampuni tatu za KCCL, Biosustain na Afrisian ndizo zilizoingia mkataba na serikali ya wilaya, ambapo makubaliano ifikapo Novemba 5 mwaka huu mbegu ziwe zimewafikia wakulima.
Yaanze kazi ya kusambaza. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa hivi kampuni moja ya KCCL ambayo ni Kahama Cotton Company imeshaanza kusambaza, mpaka jana ilikuwa imeshambaza tani 25 kwa vijiji ambavyo vilipangiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria kupata taarifa ya kampuni ya Biosustain na kampuni ya Afrisian Gin Company ambazo mpaka jana zilikuwa bado hazijaanza.
Wataalamu wa kilimo wanasema kutokwenda na kalenda ya kilimo hicho kunaweza kusababisha madhara kama kushuka kwa uzalishaji.
Watachelewa, ina maana vile vile tutakuwa aidha kuna madhara ambayo yanaweza katokea kukumbana na wadudu, aidha pamba kuivia katika kipindi ambacho sio mwafaka, halafu vile vile mavuno yanaweza yakapungua zaidi.
Nini kauli ya serikali dhidi ya ucheleweshaji wa pembejeo?
Maana hiyo basi, katika hili tulishaambizana mapema kabisa, tukiona kampuni ambayo inazorota inakuwa na sababu zisizokuwa na msingi katika kilimo hichi cha pamba, hatutasita kuchukua hatua kuweza kuisitisha kufanya kazi na sisi katika wilaya ya Nzega.
Zaidi ya wakulima 4500 wanatarajia kulima zao hilo, sawa na hekari zaidi ya 10,250 zitakazolimwa. Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.